Juzi kuna swali la maths lilinishinda, nikaenda kumuomba mwalimu anielekeze. Nilipofika ofisini nilimkuta yupo mwenyewe. Sasa nilipomwambia nielekeze swali akaniambia tuachane na haya, akaanza kunitongoza.
Mwalimu nani?
Anaitwa Mwalimu Musa.
Alikuambia?
Alinitongoza lakini nilimkatalia, akaniambia nikikukuta kwenye kosa au ukichelewa namba nitakuchapa vibaya sana.
Alishafanya kukuuliza hayo mambo siku nyingine?
Aa.
Ndio mara ya kwanza. Aha. Kwa hiyo unasema ule mjibuje?
Mimi nilimkatalia.
Vizuri, usikubali kukubali mambo ambayo hayafai, kwa sababu unajua lengo lililokuleta ni kufanyaje?
Kusoma.
Viridiana, wakati mwalimu anakuita ulikuwa mwenyewe?
Ndio, nilikuwa mwenyewe, ila kuna mwanafunzi aliingia, alipotaka kuja kusema kwako alimpa 10,000 ili asije akasema.
Aha, kwa hiyo ametoa rushwa. Je, uko tayari kusema hayo nitakapomwita mwalimu? Mwalimu Musa?
Nipo tayari, nipo tayari.
Aha, sasa hebu nenda kaleta hayo malalamiko kwa maandishi.
Sawa.
Karibu. Morning, how are you? Have a seat. How are you, Rose?
Madam, I'm fine.
You are welcome.
Madam, nimekuja nina shida.
Karibu.
Jana kwenye muda wa mapumziko saa 4 nilikuwa na kesi nimekaa pale mbele ya madarasa.
Ndio. Ndio.
Mwalimu akaniita kule nyuma ni madai
Mwalimu nani?
Mwalimu Musa.
Ehe, kakwambiaje?
Alivyoniita kule nyuma akaanza kunitongoza. Nikamkatalia, Madam Jade akaja ndo akatukuta akaniambia nenda darasani. Nikawaacha wanaongea.
Kwa maana hiyo wakati ulikuwepo pale ulikuwa peke yako,
Ndio.
alafu ukasema mwalimu Madam Jedi ndio alikuja akakuta unazungumza na mwalimu.
Ndio.
Alafu baada ya hapo,
Akaniuliza kwanza hapo, akaniambia nenda darasani, nikawaacha wao wanaongea.
aha. Sasa hebu nenda kaniwekee hayo malalamiko katika maandishi. Umeleta maandishi? Sasa mbona ni shida hii? Wasumbua wakati wamekuja kusoma. Hili lazima nilifanyie kazi. Hii tabia niikomeshe. Acha kabisa kuwasumbua watoto, kuwapotezea ndoto zao. Nitalifanyia kazi katika hatua zinazostahili. Halo mwalimu, habari ya asubuhi. Naomba uje hapa ofisini kwangu mara moja kwa mkuu wa shule. Ndio mwalimu Musa. Sasa hivi. Haya. Karibu.
Good morning, madam.
Morning mwalimu, how are you? How are you doing? Are you okay?
Yes, I'm fine.
Okay, you're welcome.
Okay, madam.
Sasa mwalimu Musa, nimekuita kwa jambo moja. Nimepata malalamiko.
Malalamiko.
Malalamiko ya watoto wa kike kwamba unawafuatafuata, unawasumbua, unataka kuwa na mahusiano nao wakati unajua wale ni watoto wa shule na wamekuja hapa kuja kusoma.
Mimi huyu?
Wewe mwalimu Musa, wewe.
Hapana madam, sijawahi kufanya mambo. Madam, unanijua. Mimi nimekuja hapa shuleni nafundisha wanafunzi wenyewe. Ni mbinu za wanafunzi ili kunitoa hapa shuleni.
Sasa mwalimu, kwa nini wakuone wewe mwalimu Musa tu, wasione walimu wengine?
So wananisingizia madam.
Hapana. Sasa mimi nakwambia hivi, wewe niambie ukweli.
Kwa sababu uthibitisho wote mimi ninao.
Mi kweli ukweli ni huu, wananisingizia. Mi sijaifanya hayo mambo bana.
Sasa mwalimu, mimi nakwambia ukiwa na kosa kiri kosa. Unasikia? Kwa sababu tabia hiyo ya mwalimu kumfuata mwanafunzi au wanafunzi ni kosa, ni kosa kubwa la jinai, haitakiwi kabisa.
Mimi sijafanya hayo. Wanasingizia. Madam mnasikilizaje wanafunzi?
Nawasikiliza kwa sababu wameleta malalamiko yao na nimeyafanyia kazi na yapo katika maandishi. Kwa maana hiyo basi, kama utaendelea kukataa, basi nitawaita mbele yako ili waweze kuthibitisha hilo. Nitawaita hao wanafunzi.
Waite.
Haya,
Abi madam.
kaeni. Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Vizuri. Mwalimu Musa, hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao wameleta malalamiko, Viridiana na Rose, kuhusiana na wewe kuwasumbua, kuwafuatafuata, na hata pindi unapowaita nadhani kuna watu wanaona, kwa sababu hata Madam mlezi, Madam Jedi alishanieleza hayo, jinsi unavyowasumbua wanafunzi. Kwa maana hiyo basi, naanza na wewe Viridiana. Embu eleza, kwa sababu tayari ulishaniletea kwa maandishi. Embu eleza na mwalimu naye asikie kuhusiana na hilo lililojitokeza huko nyuma.
Madam, mimi nilipelekea swali la hesabu nilikuwa sielewi. Nilipofika ofisini kwake alikuwa mwenyewe. Baada ya kumwambia mwalimu hili swali sijaelewa, hakunielekeza, akaanza kunitongoza.
Mwalimu, nadhani umesikia maelezo ya mwanafunzi. Rose, hebu na wewe eleza jinsi ilivyotokea. Msiogope, sema ukweli. Tuko hapa kwa ajili ya kuwalinda, kutetea haki zenu na mpate haki yenu ya elimu. Usiogope kusema, sema
Madam, ilikuwa ni kipindi cha mapumziko, nilikuwa nimekaa pale mbele ya maabara na kesi. Huyo mwalimu akaniita kule nyuma ya dining. Alivyoniita akaanza kunitongoza. Madam Jeje akatukuta akaniambia nenda darasani, akawaacha wanaongea.
vizuri. Mwalimu, nadhani umesikia maelezo yao kuhusu wanafunzi hawa, jinsi ulivyowafuata, wameeleza, umesikia.
Sikia.
Sasa basi, nyewe wanafunzi nendeni ili nizungumze na mwalimu. Mwalimu, nadhani umesikia jinsi ambavyo wanafunzi wameeleza kwa yale yaliyotokea kuhusu wewe kuwafuata na kuwataka kimapenzi. Nadhani katika maadili ya kazi ya ualimu umeenda kinyume kabisa,
Nimeenda kinyume.
na hili nadhani litakusababishia wewe kukosa kazi pamoja na ajira na kwenda kufungwa.
Usifike huko. Tumalize hapo. Nisamehe.
Sasa basi, kwa sababu umekiri hili kosa, kwanza nenda kaniandikie katika maandishi, ukiri na kutambua kosa lako, uniletee sasa hivi. Mwalimu Musa, nenda kasome hiyo barua. Ni barua ya onyo kwa yale ambayo umeyafanya. Usirudie tena.
Sirudii.
Iwapo utarudia, hatua kali za kiutumishi wa umma zitachukuliwa dhidi yako.
Hili ni onyo nimeshapewa. Inabidi niache kabisa. Nafanyaje mambo kama haya? Sifanyi tena. Nitachukuliwa sheria kali sana. Na pombe, hii ndio chanzo kinachonisababisha, kinaniharibia maisha mpaka sasa hivi naitwa ofisini kwa kesi za kijinga. Mi pombe naacha kwa, yani sitaki kuona pombe. Yani tena cha pombe yule ano.
Si wajukuu zangu, yule kijana Zunde Akamwaga mama yake anakwenda kutafuta makopo ili akayauze ili aweze kununua.